Swai G TV, MC Swai G na jamii.
Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa waandishi wa habari ambao mimi naona ni vijana wenzetu ambao kiusema ukweli kila siku mmekuwa mnapambana katika mazingira magumu sana kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine mnaendelea kuinusuru tasnia yetu ya filamu. Mimi naomba niwashukuru sana kwanza kabla sijasema jambo lolote. Yaani nawashukuru na nawaheshimu sana, kwa sababu na imani sasa hivi kuna baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wapo kabisa na hivi vitu vya entertainment especially kwenye industry yetu, lakini nyinyi mnasababisha at least tunaongelewa japo hata mara moja kwa wiki, kwa mwezi, tunaendelea kuexist. Kwa hiyo mimi nawashukuru nikiwa kama moja ya wadau wakubwa wa tasnia ya filamu Tanzania. Lakini cha pili nipende kushukuru pia wasanii wenzangu ambao tunamwona mama yetu yuko hapa, Mama Kanumba, yuko mjomba wangu Shija hapa, lakini pia yuko mwandishi mzuri na mkubwa Tanzania na Bwana Geoffrey Kanuti. Lakini pia niwashukuru pia managing directors wote wa Bongo Flix na founder wote wa Bongo Flix. Lakini pia ni shukuru wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakiendelea kusupport. Labda niseme kwa kifupi sana kulingana na muda jinsi ulivyo, ni kwamba tasnia ya Bongo Movie iko katika crisis. Nasema kwamba tunahitaji support ya za aina mbalimbali, lakini support kubwa sana ambayo sisi tunahitaji kwa sasa hivi ilikuwa ni upande wa marketing. Sasa when it comes, wanajitokeza wadau kama hawa, wana come up na idea na njia mpya za kufanya industry iweze kusogea, sisi lazima tuwapokee kwa mikono miwili. Kwa hiyo napenda tena kuwashukuru na kuwakaribisha sana Bongo Flix kwenye ulimwengu wa entertainment, na imani kwamba hata wadau walioko mbele ndo wadau wakubwa ambao tutakwenda kushirikiana nao siku za usoni. Lakini pia nipende kupongeza kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikatia tamaa, lakini mbali na kukata tamaa zimeibuka application nyingi sana, nyinyi mkiwa mashahidi, ambazo zimeshindwa ku work out. Matokeo yake inakuwa ni kama watu wanatafuta, wanasema nini, kiki. Yaani mtu tu anaweza akaamua kwamba naweza nikaita waandishi wa habari nikaongea chochote, lakini ukiangalia system na strategic za kile ambacho kifanya, ukiangalia strategic plan ya baadhi ya makampuni ambayo siwezi kuya mention hapa, zimekuwa ni kama mizinguo tuseme kwa lugha nyepesi ya sisi vijana tunaelewa. Lakini nimejaribu before sijakubali kuwa balozi wa Bongo Flix, nimejaribu kuangalia the way wamejipanga kufanya kazi. Nimejaribu kuangalia capacity ya application yao. Nimeangalia zile strategic plan za biashara ama mfumo ambao unataka kuutumia. Sasa hivi watu wengi tumekuwa tunapata tabu, especially ukikuta application na subscriber wengi unashindwa kwa sababu kwa udogo, tuseme sijui kitaalamu huwa wanahitaji, lakini udogo sijui ni server sijui kitu gani, vitu vinakuwa vina stuck. Kwa mfano labda kuna kitu kimependwa sana, watu wengi wanahitaji kukiangalia online, unakuta vitu vina stuck. Lakini tunafahamu kwa wale ambao mnafuatilia vitu vya mambo ya media, kuna watu wanaitwa Amazon, ni watu ambao wana server kubwa sana duniani, na nimefurahi pia kuona Bongo Flix pia wao wamepata nafasi ya kuwa wanarusha vitu vyao kwa kupitia Amazon. Hii inatupa picha kwamba watu wanaweza wakaendelea kuangalia kwa wingi zaidi na kufanya vitu vingi zaidi. Lakini pia kama tumewasikiliza vizuri hapa, management wamejaribu kuonyesha kwamba wamejipanga pia kuongeza ajira. Huwa mimi binafsi na mashaka na watu ambao wanakuja wanakuta wako wawili tu afu wanajifanya wanataka kumiliki eti kijiji, yani inakuwaga ni uongo. Lakini hawa tayari wanatoa possibility na opportunities kwa watu ambao wako na tuseme ni nini, wako na professional hizo ambazo wao wamesema wanazihitaji. Wanahitaji kuajiri watu kwa ajili ya kuweza kufanya kampuni yao ikue. Kwa hiyo wamekuja pia kuongeza ajira. Lakini sisi kwenye upande wa sinema, lazima niseme ukweli, tunawapokea Bongo Flix kwa mikono miwili, na mimi naahidi mbele ya waandishi wa habari hapa, mabosi zangu, kwamba mimi huwa sina maneno mengi, mimi huwa na kazi zaidi. Kwa hiyo nafikiri mpaka kufika kwenye raundi mwezi wa 6 tutajua ni application ipi ilikuja kwa magumashi na ipi ilikuja kweli kwa ajili ya kufanya watu wapate ajira, wasanii wauze sinema zao, watu ambao wanatengeneza content waweze kupata platform ya kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na siwezi kuwa na maneno mengi zaidi kwa sababu nisije nikatumia nguvu nyingi, bado sijajua nalipwaje. Na alafu mtonyo kawa mdogo ikawa shida. Kwa hiyo nawaomba kuomba waandishi wa habari, nawaomba sana. Kuna wengi huwa tunakutana humu, wengi ni washikaji wananipigiaga na simu. Kiukweli mimi naheshimu sana mnachokifanya. Yaani kama kuna mtu anawachukulia poa nyinyi, atapata laana kubwa sana. Muendelee kusupport, iungeni mkono Bongo Flix kwa sababu tunaamini huko pengine ndo kina Rado wakaanza tena kurudia. Manake kiukweli kama kuna wasanii wanawaambia bado tupo, yani huo ni uongo, si tumepotea. Huo ni ukweli, hatupo kabisa. Kwa hiyo tunategemea nyinyi ndio mtusaidie. Na kama hivyo wamekuja Bongo Flix waweze kutusaidia turudi kwenye track tufanye kazi. Nashukuru sana, asanteni.
Swai G TV, MC Swai G na jamii.